Of Odes can make a call and say, oh, I'm in a market and this is the amount that I need. Without question, they will send even an extra amount.
Kwa kile kiwango ambaye atakuwa sokoni na aseme niko sokoni na hii ndio kiwango ambacho nahitaji.
Because chairman knows that Odes is trustworthy.
Anaaminika.
And number two, even if you will remain with some balance, he will bring an accountability.
Na cha pili ya kwamba hata kama utabakia na baadhi ya pesa utarudi na kusema.
So sometimes our behaviors will allow us to possess these things of the world or else never to.
Saa zingine tabia zetu zitaturuhusu kupokea hizi vitu vya duniani.
Praise the living God.
Amen.
Don't speak in tongues for 2 hours that you want wealth, you want rent.
Usinene kwa ndimi kwa masaa mawili ya kwamba unataka mali, unataka marafiki.
When you have been graced with an environment of prayer, try to tell God, I want to know you, I want to grow.
Kama umeneemishwa na ile anga ya maombi, mwambie Mungu nataka kukujua wewe.
Yes, I want to be a man in your kingdom.
Nataka niwe mwana kwa mfalme wako.
I want to become a man under your government.
Nataka niwe mwana kwa serikali yako.
That's why you'll come to realize, Mom, that most people pray in church, but they have no change in life.
Utakuja kujua kwamba watu wengi wanaomba kanisani lakini hawana mabadiliko kwa maisha.
If you'll pray today that God should help you to pay the debt of the rent that you are having, and then he pays the debt of the rent, are you having the money to pay for this month that you are entering? If the other month was a problem.
Ukimwomba Mungu ya kwamba akusaidie ulipe kodi au mwezi ambayo uko naye, uko na pesa ya kulipa ya mwezi ambayo uko.
Because the other month was a problem.
Ya kwamba mwezi uliopita ulikuwa shida.
So will you be able to pay the debt because you have been given by God and then how to produce the other rent by yourself?
Utaweza kulipa kodi kwa sababu umepewa na Mungu na uweze kulipa kwa ile ingine kwa Mungu.
You will come to realize that you will become stagnant with one prayer item the whole year.
Utajua kwamba tutakwama kwa maombi moja ya mwaka mzima.
Because after praying for him to pay your rent,
Kwa sababu baada ya kumwomba yeye alipe kodi yako,
the one that you had as a debt, Odes, it will force you to start a new prayer for the rent payment of the month that you are in.
itakulazimisha kwamba uanze maombi mapya ili kodi ilipwe.
And remember that when you pay that rent,
Kumbuka kwamba ukilipa hiyo kodi bado uko na kodi nyingine ambayo inakuja.
you still have another rent coming. So again, you still have to pray for another rent.
Na tena inabidi uombe kwa ajili ya kodi nyingine.
Ma'am, we cannot pray for one thing all our years.
Hautaomba kwa ajili ya kitu moja mwaka mzima.
Well, rent.
Omba kodi.
God help me to pay my rent. Do you know sometimes if you want a man to fast in a thoroughly way,
Unajua saa zingine ukimtaka mtu aombe kwa njia ya tofauti,
wait until he or she has a problem.
muongoje mpaka yeye akuwe na shida.
They will tarry as if God is coming today.
Wataomba sasa Mungu anakuja leo.
Ma'am Pauline, these people will tarry as if when they say amen, they go to heaven.
Wataomba kana kwamba wakisema amina wanaenda mbinguni.
They will cry.
Watalia, watanyenyekea.
They will submit. Even the Holy Spirit can minister through them.
Hata Roho Mtakatifu anaweza fanya kazi kuwapitia hao.
When a Christian has a problem.
Kwa wakati Mkristo ako na shida.
That is when Prophetess Fena will say, come for fasting. Hey, she will be surprised because all of us will gather.
Hapo ndipo Nabii Fena akisema tukuje kwa ajili ya kufunga, sisi wote tutakuja.
But now we have those people, ma'am, with understanding. They have already known the secrets of heaven.
Kuna watu ambaye tayari wanaelewa siri ya mbinguni.
They can gather for more than 5 hours to intercede, but they will never mention anything concerning their flesh.
Wanaweza jikutanisha kwa zaidi ya masaa 5 lakini hawatawahi sema mambo yao.
See, Jesus Christ was saying this.
Yesu Kristo alikuwa anasema haya
I gave my back to those smiters and my cheeks to them that plucked off the hair. See, okay, the other version inasemanga wenye walikuwa wanamchuna nini, beards, ndevu. Alipeana mashavu, mama. Wenye walikuwa wanamtemea mate, yeye alipeana tu. Are you getting the point? It was never only. Okay, I gave my back to those. I offered my back. Hey, Ogasa. I offered my back to those who beat me and my cheeks. See, so for those who are beating Jesus Christ, he offered the back for them.
kwa ajili ya wale ambao walikuwa wanampiga Kristo, alipeana mgongo yao kwa ajili yao.
So I want you to understand it in this way.
Nataka uelewe kwa njia hii.
He never gave the back so that he can be beaten.
Hakuwahi peana mgongo ili apigwe.
But he gave these people the back as a sacrifice to them.
Alipeana mgongo wake kama sadaka.
So Odes, as they were beating him up, it was like he's sacrificing for them again.
Walimpiga kana kwamba alikuwa amejipeana tena kwao tena.
So, ilikuwa we nipige tu lakini mgongo ikuponye. Are you getting my point? Jesus Christ was like, piga tu mgongo, itoke ngozi. Ha. Lakini hiyo mgongo ikuponye. So it means even though that they were punishing him,
Inamaanisha kwamba hata kama walikuwa na mhukumu,
it was for their own benefit.
Alikuwa ni kwa ajili ya wema wao.
See, and my cheeks to those who pulled out my beard. So as you pull it out, it's a sacrifice to you.
Unapomtoa hiyo ndevu ilikuwa kama sadaka kwako.
So see, you pull a beard out from Jesus Christ, but
Ulikuwa unatoa ndevu kutoka kwa Yesu Kristo.
the beard speaks healing for you.
Hiyo ndevu inanena uponyaji kwako.
It speaks freedom for you.
Inanena
See, I did not hide my face
hakuficha uso wake
from mockery and spitting.
kwa wale ambao walikuwa wanamsema vibaya na kumtapikia.
You can imagine. Apostle. So you can imagine you are on the process of helping me, but I'm just gossiping. Whenever I go, I say, hivi nani anajipendekezanga nini? Si achane na maisha yangu.
Unaweza fikiria uko kwa ile hali ya kumsaidia na unamsengenya.
Sasa, this is more than that. Well, imagine I'm having a rent issue.
Hii ni zaidi ya hayo.
You help me to pay, and then I say, Ven anakuwa na kierere.
Fikiria niko na shida ya kodi, unanisaidia kulipa na nienda kukusema.
Kwani Ven anafikirianga yeye ndiye ako na pesa? Mom, this is what happened.
Hiki ndio kile kilifanyika.
Wanamtapikia, lakini wanasema vile unanitapikia hivyo, pia maisha yako ing'are. He paid.
Alilipa.
He paid.
Alilipa.
By the way, we don't deserve to receive shame from anywhere.
Hatufai kupokea aibu kutoka mahali popote, kwa sababu alilipa yote.
Because he paid all. Let me open your eye.
Wacha nifungue macho yako.
When Christ was on the cross, there is a soldier
Wakati Kristo ambapo alikuwa msalabani, kulikuwa na mwanajeshi,
mwenye alidunga yeye nini mkuki. What happened? Water came out.
maji ilitoka.
Right? When water came out, what happened again?
Wakati maji ilitoka, nini ilifanyika tena?
Ikamwagikia ule soldier. The soldier had an issue with his eye, right? What happened?
Alikuwa na shida na macho yake, si ndio?
What happened? He got healed.
Nini ilifanyika? Aliponywa.
So you are killing me, but you get healed as you kill me.
Unaniponya, unaniua, lakini unaponywa.
See, Christ was not ordinary.
Kristo hakuwa mtu wa kawaida.
That is why no man has ever existed like him.
Ndio maana hakuna mwanadamu aliyeitokea kama yeye, na hakuna mwanadamu ataitokea kama yeye.
And no man will ever exist like him. Petro, all was over on the cross.
Chochote kilishindwa duniani
For you to receive shame all the time was over on the cross.
ili wewe upokee aibu kila wakati,
For you to receive embarrassment was over on the cross. For you to have debt and loans was over on the cross.
ndio wewe upate madeni nini iliyowekwa msalabani.
For you to be a sinner and to die on sin, it was over on the cross.
Ni wewe uwe ukiwa mtenda dhambi na ufe kwa dhambi, iliwekwa msalabani.
On days when Christ was being beaten up,
Wakati Kristo alikuwa na duniani, alikuwa anabeba dhambi yako.
he was casting out sin from you. When Christ was being spitting,
Wakati Yesu alikuwa anatapikiwa,
see, he was taking shame out of your life.
alikuwa anabeba, anatoa aibu.
When Christ was crying through pain, he was taking pain out of your life.
Wakati Kristo ambapo alikuwa analia machungu, alikuwa anatoa machungu ndani yako.
When Christ was on the cross with all pain, he was taking all the sacrifices out of your life.
Wakati Kristo alikuwa msalabani na machungu yote, alikuwa anatoa ile madhabahu yote, alikuwa analipa yote, alilipa yote, hakuacha hata moja.
He paid all by it. He paid all. He never left even a single one. He cried, Eloi, Eloi on the cross, so that you cannot cry again on earth.
Akalia Eloi Eloi, ili wewe usilie tena.
He said it's over on the cross, so that we cannot say it's over on earth.
Alisema yamekwisha msalabani, ili wewe usiseme yamekwisha duniani.
There are some things that happened on the cross that it was a benefit for our life.
Kuna vitu ambavyo ilifanyika msalabani, kama ni yeye ulikuwa,
It was able to change our lifestyle.
ilikuwa inaweza kubadilisha maisha yetu, ilikuwa inafungua malango kwa ajili.
It was opening doors for us. There was a time on those days that you could have entered onto the altar and you are a sinner.
Kuna wakati ambako kwa ile masiku angeingia kwa madhabahu na wewe ni mtenda dhambi, ungekufa mara hiyo hiyo.
You could have died immediately. But because Jesus died on the cross, he paid it all.
Lakini kwa sababu Yesu alikufa msalabani, alilipa yote.
We can cry on the altar right now. We can say, Eloi, forgive us our sin.
Unaweza panda kwa madhabahu sasa, tunaweza sema Eloi, tusamehe dhambi zetu.
And let me tell you one thing that you don't know.
Unawacha nikwambie kitu kimoja, haikukuwa yamekwisha.
It was not over. Even right now, as I am talking to you,
Hata sasa tunapoomba,
Christ is in heaven interceding for you.
Yesu ako mbinguni anatuombea, hajamaliza, hajamaliza.
He has not stopped. He has not stopped. When he looked at you, Ma'am Pauline, he starts speaking in the language of heavens.
Akikuangalia wewe, anaanza kunena kwa lugha ya mbinguni.
Remandele baba osakatania. It is not off, Elijah.
Haijaisha,
He is still interceding.
bado anatuombea.
He was in earth.
Alikuwa duniani,
He knows the pain and the sufferings of the earth.
anajua machungu na shida ya duniani,
He knows the temptations and what men can pass through on earth.
anajua kile mwanadamu anaweza pitia duniani.
So even after dying, Have to intercede on behalf of chairman.
Bado ninahitaji kuomba.
He said, no.
Alisema hapana.
I still have to intercede
Nahitaji kuombea
on behalf of Vin.
kwa ajili ya Vin.
He said, no.
Alisema hapana.
I still have to intercede for my children.
Nahitaji niendelee kuomba kwa ajili ya watoto wangu.
He is in the right hand of the Father right now as we are speaking.
Ako kwa mkono wa kuume wa Baba bado anatuombea.
And he's still interceding for us, Mom Pauline.
Na bado anatuombea.
He's still telling God, forgive them for they don't know.
Na anazidi kumwambia Mungu wasamehe kwa sababu hawajui.
We are receiving mercy because of Jesus Christ. We are receiving all these graces because of Jesus Christ.
Tunapokea tu neema yote kwa sababu ya Yesu Kristo.
It is not because we deserve them.
Si kwa sababu tunafaa.
It is because of the pain that Jesus went through.
Ni kwa ajili ya machungu ambayo Yesu alipitia.
I urge you go and read the Old Testament in your Bible
Enda usome kitabu cha
and see how aggressive God was.
na uone neema vile ya Mungu ilikuwa inafanya.
Vin, you sin, he kills you.
Ukitenda dhambi anakumaliza.
He even burned down Sodom and Gomorrah. He never gave them an opportunity
Alimaliza Sodomu na Gomora. Hakuwahi wapea nafasi ya kutubu.
to repent. It is just because of the mercy of Jesus Christ.
Ni kwa sababu tu ya huruma ya Yesu Kristo.
Yes, that you can have, oh my God, you can fornicate, then you can come and cry on the altar.
Unaweza zini na ukuje ulie madhabahuni.
It is just because of mercy, Ma'am Pauline, that I can steal and then I can come and cry on altar.
Ni kwa sababu tu ya huruma. Naweza iba na nikuje nilie kwa madhabahu.
And let me tell you today, there are some sins that will never go unpunished.
Wacha nikwambie siku ya leo. Kuna dhambi ambayo haitawahi enda bila kuhukumiwa.
You just continue sinning, but you should know that there are some sins that will never go unpunished.
Endelea kutenda dhambi, lakini jua kwamba kuna dhambi ambayo haitawahi enda bila kuhukumiwa.
At some point, you must receive a punishment for what you did.
Kuna wakati ambapo utapokea hukumu kwa kile ambacho umefanya.
I'm telling you.
Nakwambia.
Sometimes even the situations that we undergo on earth,
Saa zingine hata ile hali ambayo tunayapitia
it was never meant for us.
haikuwahi kuwekwa kwa ajili yetu.
But it is our deed that attracts them.
Ni matendo yetu ambayo ilivutia.
Yes. He died on the cross.
Alikufa msalabani.
And let me tell you, when he was being stroked, when he was being stroked, my dear, they told us that Jesus Christ was stroked at 9 canes, right?
Wacha nikwambie. Wakati ambapo alikuwa anapigwa viboko. Wakati ambapo alikuwa anapigwa viboko. Tunaambiwa kwamba Yesu Kristo alipigwa viboko 39, si ndio?
See, I believe it is the Roma that stroked at 9 canes.
Naamini ya kwamba ni Warumi ambao wanapiga viboko 39.
But we have these people, these giants called Jewish.
Kuna watu hawa majitu ambao wanaitwa Warumi,
They were stroking you until they get tired.
Wayahudi. Wanakupiga viboko mpaka wachoke.
Yes. See, after Christ being beaten up,
Wakati baada ya Kristo kupigwa viboko,
the Bible tells me that his face was disfigured.
ya kwamba Biblia inasema kwamba huyo uso wake ulikosa umbo.
There is a version that says that his face was like a horror of death.
Kuna Biblia ambayo inasema uso wake ulikuwa unatisha sana.
Imagine upigwe ngozi itoke kwa mwili, sura iharibike. Praise the living God.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
It is finished, by the way.
Imeisha.
Yes, it is finished, by the way.
Imekwisha.
See, Roman,
Warumi
they never knew God.
hawakuwahi mjua Mungu.
Do you know that?
Unajua hivyo?
But when it was time for judgment,
Lakini wakati ilifika wakati wa hukumu,
they found Jesus Christ innocent.
walimpata Yesu Kristo bila makosa.
Yes. But the Jewish who knew him,
Lakini Wayahudi ambao walimjua yeye,
the Jewish who knew God,
Wayahudi ambao walimjua Mungu,
the Jewish who worshipped the way we are worshiping,
Wayahudi ambao walikuwa wanaabudu kama vile unaabudu, Wayahudi ambao walikuwa wanahubiri kama vile tunahubiri,
the Jewish who preached the way we are preaching on death, they found Jesus Christ guilty.
walimpata Kristo na makosa.
So hypocrisy never started these days or days. Mampoli, mtu kukuja kanisani na kutu kwa dhambi na atoki, ijaanza saa hii. Mtu kukaa tu kanisani tu ako humble, ijaanza saa hii. Do you know we have people that they are saved again on Sunday only?
Unajua kuna watu ambao wanaokoka tu siku ya Jumapili peke yake.
And they are getting saved only for minutes, Apostle V.
Na wanaokoka tu kwa madakika.
When you are here interceding, they will say, yes, Ramama, they will help you to speak in tongues for Gaza.
Ukiwa hapa unaomba watakusaidia kunena kwa ndimi.
Find them at their offices and at their field.
Ukiwapata mahali pa kazi utashangazwa.
Hey, you'll be surprised. Mom, you have people that they are humble on the presence of those who know God.
Kuna Na watu ambao ni wanyenyekevu kwa mbele ya wale ambao wanajua Mungu.
They just fit every place.
Watu wako tu kila mahali.
When I'm with Apostle Vin, I will talk of the kingdom.
Wakikuwa na Apostle Vin ataongea kuhusu ufalme.
But give me a pagan, I will cooperate with him now.
Lakini ukimpea mtu ambaye hajaokoka watakuwa sawa pamoja na wataongea sana kuhusu mambo ya duniani.
And we will talk about things of the world. And I will not use even a single minute to convince him to come to Christ.
Hata tumia hata dakika moja ili amlete kwa ufalme.
It is only in church where we have people that will preach and tell you, get saved, know Christ, leave sin.
Kuna watu ni kwa kanisa tu ambayo kuna watu watakwambia okoka, mjue Kristo na utoke kwa dhambi.
But they will never give you a way on how to come out from that sin.
Lakini hata kukupea njia ya kutoka kwa hiyo dhambi.
And the problem is because even them, they are suffering from those sins.
Shida ni kwa sababu pia hao wanapitia kwa hiyo dhambi.
See, they said we give what we have.
Si wanasema tupeane kile ambacho tuko nacho.
Can you offer me a torch and you don't have one? You cannot give me light and you don't carry light. Unless you carry light.
Hawezi nipea nuru na wewe hujabeba nuru.
Oh, see. My brother was talking about Nigeria.
Ndugu yake alikuwa anazungumzia kuhusu Nigeria.
Nigeria, they worship. And you see how those people worship, right?
Wanaabudu na huo unaona vile hao watu wanaabudu, si ndio?
They worship as if when they say amen, they are going to heaven immediately.
Wanaabudu ya kwamba ni kana kwamba wakisema amina wanaenda mbinguni mara hiyo hiyo.
Vin gave us another example.
Akatupea mfano mwingine.
And he told us that it is those who are weak in Nigeria that they are being used as sacrifice.
Akasema ya kwamba ni wale tu wadhaifu ambao wanatumika kama sadaka.
By the way, it is true.
Ni ukweli.
Witchcraft in Nigeria, it is a high level.
Uchawi mji wa Nigeria umejaa sana.
So you either choose to belong in one party,
Ni wewe tu uchague ubakie mahali pamoja.
either in the witchcraft and all those things,
Labda kwa uchawi na haya mambo mengine yote, ama ukuje kwa ufalme wa mbinguni.
or you come to the kingdom of God. See, you cannot be in the kingdom knowing that you have enemies and you're entertaining yourself for the kingdom.
Hawezi kuwa kwa ufalme na unajua uko na maadui na unafanya tu mzaha kwa ufalme.
That is why you will see a minister in Nigeria like Abi. She will just come for 1 month, 2 months, then she's very...
Ndio maana utaona mhudumu kutoka Nigeria kama Abi anakuja kwa mwezi moja, miezi mbili.
Huh. But in Kenya, people invest in what they are doing, right? See, it is not money that allow your voice to reach the nation.
Si sauti, pesa ndio inafanya sauti yako isifike kwa mataifa.
It is the glory of God.
Ni utukufu wa Mungu.
There is a time Imam Pauline, Apostle Vin, Ansha, and I don't know who again. They had a song. It was on December season, right?
Kuna wakati walikuwa na wimbo
And the song was so much viral. Oh my God.
na huo wimbo ulitembea sana.
Mom, it was meant those people to hear.
Iliwekwa ili hao watu wasikie.
Did you use money to push the song?
Mlitumia pesa ili mfanye wimbo usikike?
It is not money, chairman, that allows people to become popular in God's kingdom.
Si pesa ili inafanya watu wajulikane kwa ufalme wa Mungu.
So again, it is not that money makes you to become rich in God's kingdom.
Si pesa ndio inakufanya uwe tajiri kwa ufalme wa mbinguni.
We have people who receive good salaries, but they don't know how to manage their salary.
Kuna watu ambao wanapokea pesa nzuri lakini hawajui kuifanyia pesa yao nzuri kazi.
Be genuine in the kingdom of God.
Kuwa mwaminifu kwa ufalme wa mbinguni.
Be transparent in the kingdom of God.
Ukuwa unaonekana mwepesi.
Apostle, be transparent. God is not interested of knowing who you are because he already knows who you are.
Mungu hataki kukujua kwa sababu tayari anakujua.
So try to run a race of understanding yourself.
Jaribu kukimbia mbio ya kujijua mwenyewe.
Odes, why should we still cry?
Mbona tujigambe?
You have not taken a meal. Let's say, for example, a supper. Umeanza kuona ni kama Mungu alishakuacha kitambo.
Labda hujakula chakula cha jioni, umejiona Mungu amekuacha.
You start saying God has forsaken me.
Unaanza kusema Mungu amekuacha.
Why my family?
Mbona familia yangu?
Why my family?
Mbona familia yangu?
See, God sometimes surprises me.
Mara mingine Mungu anamshangaza.
You know, when I read about, I think it's Elisha, when this man went to a widow's house.
Wakati huyu mtu Elijah alienda kwa nyumba ya,
Ha. Thank you. Then he reaches there.
wakati alifika kwa nyumba ya mjane,
And he's telling the widow that cook the last meal that you have and give it to me to eat.
anamwambia mjane, pika ile chakula ya mwisho ambayo uko nayo.
Cook the last that you have, Ma'am Pauline, give it to me.
Pika kile cha mwisho ambacho uko nayo nipe.
See, he has not prayed.
Hakuomba.
He has not declared anything.
Hakutangaza chochote.
He has started demanding for food.
Anataka chakula.
Christians of these days will tell you this is not the voice of God. How can I give my last meal?
Wakristo wa sasa watakwambia hizi si sauti ya Mungu.
Apostle, can you give your last balance?
Unaweza peana ile chako cha mwisho
Aha, and you are in need of the balance.
na uko na hitaji ya hiyo ambacho umebakia nacho.
You have a situation that that balance can solve.
Uko na hitaji ambayo ya ile masalio uko nayo unahitaji.
See, when we concentrate on our small problems here,
Tukiangalia zile shida zetu ndogo ndogo hapa, tutasahau kuhusu Mungu.
we should forget about growth. But when we concentrate on growth,
Na tukitazamia kuhusu kukua,
hii shida ndogo mama sasa. Praise the living God. See, you marry a wife,
uko na mchumba,
and then when things start working and things start becoming well,
na baada ya vitu kufanyika na kuanza kukua vyema,
other things started creating themselves.
vitu vingine zinaanza kukuja kuinuka.
It was paid all, right?
Ililipwa yote, si ndio?
It is just a way on how to understand, to solve the situations that we are.
Ni njia tu ya kuelewa ya kwamba jinsi gani utaisuluhisha hizo shida.
Yes.
Ndio.
And we don't solve them in tongues sometimes. Sometimes it's just deed.
Na huwa saa zingine hatuipei suluhu kwa kunena kwa ndimi, saa zingine tu ni matendo.
Chairman, have you ever witnessed someone who prayed too much in church and is still a lot of problems?
Ushaishuhudia mtu anaomba sana kanisani lakini bado ni maskini?
And we have those who have less prayer, but we see growth in them.
Lakini kuna wale ambao wanaomba tu maombi kidogo, lakini unaona ukuaji.
It is not prayer that allows growth.
Si maombi tu ambayo inafanya mtu akue,
It is the deed that allows growth.
ni matendo ambayo inafanya mtu akue.
Prayer will help you become.
Maombi itakusaidia ukue.
Prayer will make you to understand God.
Maombi itakufanya umwelewe Mungu.
Prayer will make you to understand who you are.
Maombi itakufanya uelewe wewe ni nani.
But we have people who know God, but they are still poor.
Lakini tuko na watu ambao wanamuelewa Mungu lakini bado ni maskini.
And we have people who die poor in church.
Na kuna watu ambao walikufa maskini kanisani.
And we have people long, long ago, they were pastors, but they never even had a place where they can be buried.
Na kuna watu ambao walikuwa wachungaji lakini hawakuwahi kuwa na mahali hapa watakuwa wazazi.
See, sometimes in Africa, we have that mentality that a pastor is someone who is close to God, right?
Mara nyingine hapa Afrika tunajua mchungaji ni yule mtu ambaye karibu na Mungu.
When you have a problem, you can run to a pastor and tell him your problem, right?
Ukiwa na shida unaweza kimbia kwa mchungaji na kumwambia shida yako, si ndio?
See, at a point you'll come to realize that, oh, even pastor has no growth.
Kwa kile kiwango ya kwamba utakuja kuelewa kwamba hata wachungaji wako na shida.
It is those with understanding of this that they grow.
Ni wale ambao wako na kuelewa ndio watakuwa.
They will live from one place to another.
Watatoka kutoka katika sehemu moja kwingine.
It is not those who pray.
Si wale tu wanaomba.
Elijah was teaching us about giving.
Elia alikuwa anatufundisha kuhusu kutoa.
And he said one thing that pleased my heart.
Na akasema kitu kimoja ambacho kilimfurahisha moyo wake.
That even if an Indian man will start giving automatically, you will see.
Hata kama muhindi ataanza na kutoa, Mungu atambariki.
See, God obeys his words more than anything else.
Mungu anaheshimu neno lake kushinda kitu kingine chochote.
So, Odes, it is not all about giving.
Si kuhusu tu kutoa,
It is doing the good thing.
ni kufanya mambo mazuri, kufanya mambo sahihi, kuwa mahali sahihi.
It is doing the right thing. It is being at the right place. Yes. Praise the living God.
Amen.
We have seen people when you wamekuwa laid hands for more than a year, more than 2 years, but no change.
Kuna watu ambao wamewekelewa mikono zaidi ya miaka 2 lakini hakuna mabadiliko.
See, at sometimes, Mampolin, God can give a message to our prophetess
Saa zingine Mungu anaweza peana ujumbe kwa nabii wetu
and she can prophesy it to you.
na anaweza kutabiria.
And she can tell you, Ansha, in 1 year, I'm seeing you being like this.
Anakuambia kwa mwaka mmoja na kuona ukiwa hivi na hivi.
If you still have the bad deeds and you are still in a comfort zone, forget about it.
Kama bado uko na tabia mbaya na uko mahali pa furaha, sahau hayo.
See, when a prophecy comes, it is you now to work on it.
Wakati unabii unakuja ni wewe ukifanyie kazi sasa.
You cannot just sit relaxed because God has spoken.
Hauwezi kaa tu na kwa sababu Mungu amezungumza.
You should prepare for you now to become.
Inafaa uanze kujiandaa ili ifanyike.
They have already told you that you'll become a minister. You don't read your Bible, you don't pray, you just want to become a minister.
Wamekwambia utakuwa mhudumu, usome Biblia, uombi, unataka tu uwe.
You will be that pastor that when a child has got a fever, you start telling people, let's join our hands together, we surround this baby.
Utaanza kujua kwamba mtoto akiwa naumwa unaambia watu tushikane mkono tuombee mtoto.
Because you don't carry any power to deliver anything.
Kwa sababu hujabeba nguvu yoyote ya kumkomboa mtu yoyote.
You will realize that when one of your members has malaria in church, you start telling people we have to fast and pray because of sickness in this.
Mtu mmoja akiwa na ugonjwa wa malaria unaambiwa watu acha tufunge na kuomba kwa ajili ya mtu.
See, when you realize that you are a priest or maybe there is a calling in you, you start preparing yourself, you start nurturing yourself.
Ukijua kwamba wewe ni kuhani, unaanza kujiandaa, unaanza kujikuza mwenyewe.
And one thing that you don't know is that a message from God does not go in a wrong place, Ma'am Pauline.
Ukijua kitu moja inafaa ujue, ujumbe kutoka kwa Mungu hauendi mahali ambapo si sahihi.
Anytime you are seated somewhere and there's a message being passed,
Wakati wote umekaa mahali ambapo na kuna ujumbe ambao unapitishwa, Ilikuwa ni kwa ajili yako.
it was meant for you. Yes, it was meant for you.
Ni kwa ajili yako.
It was never by mistake.
Haikukuwa tu kwa makosa.
That is why when message is not for you, even God can allow you to go and walk outside.
Ndio maana kama ujumbe si wako, Mungu anaweza kuruhusu hata uende uzunguke nje.
When Christ paid all,
Wakati Kristo alilipa yote,
he believed and he knows that it was finished for us, we as men.
yakajua kwamba yamekwisha.
And he knew that now the sorrows and the cries of earth, it is settled.
Akajua kwamba kilio na taabu ya duniani yamesuluhishwa.
And it is true, it was settled.
Na ni ukweli yalisuluhishwa.
Look at those men who are thirsty of God.
Angalia wale watu ambao walikuwa na kiu ya Mungu.
Look at those men who are concentrated on God.
Angalia watu ambao wamejitenga kwa Mungu.
They are benefiting day and night.
Wanafaidi usiku na mchana.
Or days, day and night.
Usiku na mchana.
Let me tell you, don't be advised, apostle, that God's time is the best, and then now you sit down doing nothing, waiting for God's time.
Usishauriwe kwamba wakati wa Mungu ni sahihi na unakaa tu chini ungoje wakati wa Mungu.
It was paid already.
Ililipwa tayari.
So this is the God's time.
Hii ni wakati wa Mungu.
See, he paid on the cross.
Alilipa msalabani.
So this is the best time.
Sasa huu ni wakati bora na ni wakati wa Mungu.
And it is the time of God. If we could have been waiting for God's time, we could have been still waiting for him to come and die on the cross.
Kama tungekuwa tunangoja wakati wa Mungu, ingekuwa bado tunangoja kufe msalabani.
But he already came.
Tayari alikuja.
He already died.
Tayari alikufa.
He resurrected.
Akafufuka.
He's in heaven.
Tayari yuko mbinguni.
At the right hand of our Father,
Mkono wa kuume wa Baba yetu kutuombea ili sisi tusamehewe, ili tusipitie machungu.
praying for us so that we can be forgiven. So that we cannot pass through pain. So it is our sins that are punishing us.
Ni dhambi yetu ambayo inatuhukumu.
It is not that God's time has not come.
Si ati wakati wa Mungu hujafika.
It is that we are not genuine to him.
Ni vile hatuko wa kweli kwake.
When God looks at you and sees you as a celebrity,
Wakati Mungu anakuona na anakuona wewe ni mtu unayejulikana,
and he sees how you can behave on that seat,
na anakuona kwamba vile unaweza fanya na kutoa tabia kwa hiyo kitu, hawezi kuruhusu.
he cannot allow you. See, God sometimes allows people to exist
Mungu wakati mwingine anaruhusu watu wakue
so that other people can learn from them.
ili watu wengine wasome kutoka kwao.
And you can be used either as a good or bad example.
Unaweza tumika kama mfano mzuri ama mfano mbaya.
So you can have an existing of a celebrity lifestyle,
Unaweza kuwa tu na muonekano wa mtu ambaye anajulikana kwa maisha yako yote, lakini watu hata waitamani ile kujulikana ambayo unajulikana.
but people not to admire the fame that you had. So you are just meant to come and teach them,
Ulikuwa tu ukuje ili wafundishe, si kutukuza Mungu.
not to glorify God. And we have those men that were created
Na kuna watu ambao waliumbwa ili walete mabadiliko.
to come and bring change. When you hear about them, you just become thirsty of praying.
Ukisikia kuhusu wao, unakuwa tu na kiu ya kuomba.
When you hear about their voices, you just start departing from sin.
Ukisikia tu sauti yao, unakuja unasikia tu utoke kwa dhambi.
When you hear about them, you start crying and calling upon Elohim.
Ukisikia tu kwa uso, unaanza tu kulia na kumuita Elohim.
Or else, if your story will be written today
Kama historia yako itaandikwa siku ya leo kwa kitabu,
in a book, and they give it to a pagan who doesn't know God,
na wanampa ule mtu ambaye hamjui Mungu,
and they tell him this is the story of Petronila when he was saved again.
na wanamwambia ni historia ya Petronila wakati alipokuwa aliokoka.
Do you think your story can convince that man to come to the kingdom?
Unajua, unafikiria hadithi yako inaweza mbadilisha mtu akuje kwa dhambi.
Your lifestyle is part of preaching.
Maisha yako ni sehemu ya mahubiri.
That is why when Jesus was living, he was preaching.
Wakati ndio maana Yesu alipokuwa akiishi alikuwa anahubiri.
He will meet a man who is blind, he will make him see.
Angepatana na mtu ambaye ni kipofu angemfanya aone.
Lazarus, when he was dead, he could have bring him back to life.
Lazaro wakati ambapo alikuwa amekufa angeweza kumleta
So that the word of God can come to pass.
ili maandiko ya Mungu yakuje kutimia.
He will come and meet you when you are sick, you will be healed.
Angekupatana na wewe ili ukiwa mgonjwa akuponye.
See, that is not life of pastors.
Hii haikukuwa maisha ya wachungaji, ni maisha ya Wakristo.
It is a life of Christians. Philippians 2:5 tells me that we should have an attitude same as Jesus Christ.
Wafilipi 2:5 inasema tukuwe na tabia sawa sawa na Kristo.
Apostle, it means we can preach, we can heal, we can...
Inamaanisha kwamba tunaweza hubiri, tunaweza ponya, tunaweza fanya miujiza.
Yes, we can give hope.
Tunaweza fanya.
We can.
Tunaweza.
Unless we can.
Tunaweza.
And let me tell you, if you will be expecting to receive anything all the time, then forget about receiving.
Kama utakuwa unategemea kupokea chochote kila mara, sasa sahau kuhusu kupokea.
That your prayer is all about receiving. Forget about receiving. You never receive.
Sahau kupokea.
And I will tell you the truth. Reuben people have died with nothing, but they have been in church. Oh.
Kuna watu ambao walikufa bila kitu lakini walikuwa kanisani.
We have Christians who will give you hope, Ma'am Pauline. They will tell you that big cars are for the world. There is no car in heaven. No car in heaven.
Hakuna gari mbinguni.
Yes, they will tell you big houses are for the world, right? There is no big houses in heaven. In heaven we are going to worship, my dear.
Hakuna manyumba makubwa mbinguni. Mbinguni tunaenda kuabudu.
Oh. So we should try to have the good deeds and the moral of God so that we can assess them here.
Tujaribu kuwa na matendo mapya na tabia ya Mungu.
So that at least this thing can manifest when you are still alive.
Hizo ndio vitu ambayo inafaa ionekane ili ukiwa uhai.
Oh yes, do you wait to die to go to heaven and then now to become rich?
Unangoja ukufe uende mbinguni ili uwe tajiri.
There is a praise song that sings and say, gari yangu iko mbinguni.
Kuna wimbo ambaye inasema gari yangu iko mbinguni.
Watoto wangu wako mbinguni. Nyumba yangu ansa iko mbinguni. Sijui pesa zangu ziko mbinguni. Hiyo ni mentality ya umaskini. Hii vitu hakuna mbinguni. Honestly, hakuna. See, kwanza hizi vitu ni man-made. Do we know that? Hata pesa ni man-made. God never created money.
Mungu hakuwahi pesa.
Petro, God never created a car. It is a man.
Mungu hakuwahi umba gari.
Bana, anything that a man created cannot be found in heaven.
Chochote ambacho Mungu ameumba, mwanadamu ameumba, yuko mbinguni.
Hakuna mtu anasaidia Mungu kuunda ulimwengu, utamsaidia aje kuunda mbingu yake? Wewe unangoja tukufe then ndio ushike pesa. Hadi gari yangu iko mbinguni. Nyumba yangu iko mbinguni. Watoto wangu wako weza tu hapo. Kuna watoto mbinguni. Mbinguni wanaenda kuabudu. We're just going to bow down and worship his name. As we receive eternal life. See, let me tell you, I want to open your eyes. Blood and flesh cannot enter heaven.
Nataka nikufungue macho yako kwamba damu na nyama haitaingia mbinguni.
That is why when these men of God were being wrapped up, you will understand that there was fire in every act.
Ndio maana watu wa Mungu ambao walikuwa wanachukuliwa mbinguni, kulikuwa na moto kwa kila jambo.
Blood and flesh cannot enter in the kingdom of God. Cannot.
Damu na mwili hauwezi ingia ufalme wa mbinguni.
Unajua kuna ile statement wanasemanga ati in heaven you will not be able to recognize people because almost all of us will look the same, right? Umesikia kitu kama hiyo? It is spirits that will be in heaven, not body.
Ni roho ndio zitakuwa mbinguni, si mwili.
Aha. So I want you to understand, a spirit is never thirst of driving. Aha. A spirit is never thirst of owning a house. Hey.
Mwili hautaikuwa na tamaa ya kukuwa na nyumba.
That is why when your flesh will decide that as from today I will live in church and pray, your spirit is comfortable. Hey.
Ndio maana mwili wako ukiamua siku ya leo nitaishi kanisani na kuomba, roho wako itakuwa sawa.
When your body will decide that as from today I will not eat fruits, I will only drink, your spirit is comfortable.
Mwili wako ukiamua siku ya leo sitakula chakula, nitakunywa tu.
Do you know why? Because spirit does not be built by material things.
Kwa sababu roho haijengwi na mambo ya kiasilia.
So it is not focused on material things.
Haiangalii tu mambo ya kiasilia.
It is being built by prayer, reading the Bible,
Inajengwa na maandiko na kusoma na maombi,
wisdom, knowledge, and understanding.
hekima, maarifa na kuelewa.
So anything that builds your flesh,
Chochote ambayo kinajenga mwili wako,
the spirit is not interested on it.
roho hauna haja nayo.
Ma'am Pauline, when we come out from church sometimes and you are tired, you feel as if you need to refresh.
Ukitoka kanisani mara nyingine ukisikia umechoka kwamba unahitaji kupumzika,
Your spirit is not concerned about anything.
roho wako haushughuliki na chochote.
It is your body that will be pushing you. Go and take a bath. Go and hey, hey.
Ni mwili wako ndio itakwambia nenda uoge.
Are we getting the point?
Unanipata?
So don't expect to own anything that a flesh can own in heaven. No.
Usitarajie kupata chochote ambacho mwili wako unaweza pata hapa duniani mbinguni.
No. You don't want to go to places to visit, to have... No, you will never do that in heaven, my dear. This
Huu mwili
flesh can convince you to put on an outfit and it can tell you now wear a blue shoes, wear a white t-shirt and a blue jeans.
inaweza kuambia uvae nguo, uvae hivi na hivi.
But see, people who are too much of spirits, they can walk even with garments and they don't care.
Lakini watu ambao wamejazwa na roho sana wanaweza tembea tu hata na manguo makubwa makubwa.
See, spirit is not concerned. Even if you dress something that is very short, Ma'am Pauline, spirit is not concerned. The only thing that happens is that the spirit will die in you.
Kitu inafanyika kwamba ni roho unakufa ndani yako.
So the guilt of sin will be taken out from you.
Ule karama ya dhambi itachukuliwa.
But it cannot question you. Why are you? Why?
Lakini haitakuuliza maswali.
Oh, spirit
Roho
with man-made things.
kwa vitu ambavyo imeumbwa kwa binadamu, pesa.
Money. That is why you will see when people join Illuminati or Freemasons, what?
Ndio maana utaona watu wakiingia Illuminati.
First thing that they do, they sell their souls. And then the second thing that they do, they will be told on how to operate with their bodies.
Kuna kitu ya kwanza tuambie ni kupeana Mwili wao na jinsi ya kufanyia kazi.
Every condition that they will be given in the dark kingdom,
Kila kanuni ambayo itapewa katika ufalme wa giza
it never touches your spirit, but it affects the spirit.
haitaiguza roho yako, lakini itaathiri roho yako.
Do you know how?
Unajua aje?
They will command my keyboardist and they will tell you, now you want well Togasa, we will give you, for the start we are going to give you like 100 million, but now you have to become a gay.
Tukianza wataanza kukupea tuseme milioni 100, alafu wakupee gari,
But now you have to become a gay.
lakini lazima uwe mtu wa jinsia moja.
So automatically when you become a gay,
Mara hiyo hiyo ukianza kuwa mtu wa jinsia moja, unapeana maabudu.
you are giving worship. That's why I said worship is anything.
Ndio nakwambia maabudu ni kila kitu.
So when you give worship to the other world,
Ukipeana maabudu kwa ule falme mwingine, unaua roho wako, roho ndani yako.
you are killing the spirit in you. Praise the living God. Ukifuatilia watu wenye wanaingia cult sana nowadays, you'll come to realize most of them, they are very selfish. They only think of themselves.
Wengine ni wabinafsi sana, wanajifikiria kila mara.
That's why they can be commanded to give their mother, they will do it. To give their wife, they will do it.
Ndio maana unaweza ambiwa wapeana mama yao na wanapeana.
To give their children. They will be told you should be sleeping in a coffin every night and they'll be comfortable.
Wanaweza kuambia ulale kwa jeneza kila mara na watakuwa tu sawa.
Because one thing that these men understood is that when the flesh becomes too much of sin, the spirit dies.
Kitu moja ambayo watu wanaelewa kwamba roho wako, mwili wako ukiwa sawa kila mara, roho wako anakufa.
Yes, when you become too much of sin, the spirit dies in you.
Ukijaa sana na dhambi, roho anakufa.
It dies. So,
Anakufa.
as I finish,
Akimalizia,
we shall not live a life of crying all the time.
hatutaishi maisha ya kulia kila mara.
Praise the living God.
Amen.
Because we were given power
Kwa sababu tulipewa nguvu, si mara moja, si mara mbili.
not once, not twice. For example,
Kwa mfano,
we were told that, and I give you power and authority to trample over scorpions and snakes.
tukaambiwa tulipewa nguvu na uwezo ili kutembea juu ya nge.
Ansha, you are told that also, right? With your Bible, eh?
Uliambiwa hivyo, si ndio? Na Biblia yako.
So God promised you that, right?
Mungu alikuahidi hayo, si ndio?
You are told that now you have power to dominate over all principalities.
Ya kwamba uko na nguvu ya kukanyaga kila roho.
You are told that also.
Uliambiwa hivyo pia.
You are so powerful.
Una nguvu sana.
You are so powerful.
Una nguvu sana.
It is your sin that makes you not to become powerful.
Ni dhambi yako ambayo inakufanya usikuwe na nguvu, lakini una nguvu.
But you are powerful. See, a child of a king can speak and the servants can submit.
Mwana wa mfalme anaweza zungumza na wale wafanyikazi watii,
Even if the father is absent.
hata kama baba hayuko.
That is why he's called a prince.
Ndio maana anaitwa mwana wa mfalme.
That is why he's called a princess.
Ndio maana anaitwa mwana wa mfalme.
See, he can command
Anaweza amrisha
even if the father is absent.
hata kama baba hayuko.
Odes, you can command.
Unaweza amrisha kwa sababu baba yako ni mfalme
Because your father is the king. And he has no competition.
na hakuna anayeshindana na yeye.
See, you can.
Unaweza.
And then I want to erase some mentality in your head.
Nataka nivute baadhi ya mawazo kwa akili yako.
We have some small statements, ma'am, that the devil cannot defeat me. The devil is too small.
Kuna zile mambo tunasema ya kwamba shetani hawezi tushinda, shetani ni mdogo sana.
Do you know what the devil did
Unajua ni nini shetani alifanya
before he was chased from heaven?
kabla hajafukuzwa kutoka mbinguni?
Do you know that this man wanted to change the government?
Unajua mtu alitaka kubadilisha serikali.
Wacha nikufungue macho. Mimi siwezi taka kuchange government ya Ruto kama sina power. Mimi ati mtu tu hivi hivi. It means aka kajamaa kalikuwa na rank yake tu. Praise the living God.
Amen.
Odes, devil was never just an ordinary angel nor anything.
Shetani hakukuwa tu malaika wa kawaida,
He was unique on his own.
alikuwa wa kipekee kwa njia yake.
That is why even his mind told him that now you can change the government.
Ndio maana hata akili yake ilimwambia jinsi ambayo anaweza badilisha serikali.
So it means this man is also powerful.
Inamaanisha huyu mtu alikuwa na nguvu.
Hiyo jua tu hivyo. Feel? Ndio maana we can intercede, but he's just looking at us, laughing at us, mocking us.
Tunaweza kuwa tukiomba lakini yeye anatuangalia tu akituchekea,
Shetani, shetani. That is why he can tell you that I know Jesus Christ.
Ndio maana anaweza kuambia namjua Yesu Kristo.
That is why devil can preach.
Ndio maana shetani anaweza hubiri.
Do you think devil don't preach?
Unajua, unafikiria shetani huwa hubiri?
In fact, they preach.
Wanahubiri.
In these days, devils are preaching.
Mashetani huwa wanahubiri.
Yes, we have men of God who carries those demons and they
Kuna watumishi wa Mungu ambao wamebeba hayo mapepo na wanahubiri.
And you know when they preach, you can see God when they are preaching.
Unajua akihubiri unaweza muona Mungu.
Oh, not unless the discernment spirit in you is much alert.
Labda ukuwe tu na roho ya upambanuzi,
But they can preach
lakini wanaweza hubiri
demons.
mapepo.
Yes, they can.
Wanaweza.
They know God. And let me surprise you, they know your father more than the way you know your father.
Wanamjua Mungu. Wacha nikushangaze, wanamjua baba yako zaidi ya vile unavyomjua.
See, before you came to exist in the world,
Kabla hujakuja hapa duniani,
remember this man was sitting with your father in heaven.
huyu mtu alikuwa anaketi na baba yako mbinguni.
So he's never that weak the way you take him. Oh.
Hakukuwa tu mdhaifu vile ambao unamchukulia.
So you cannot be sinning and you expect to receive from the kingdom.
Hauwezi tu kuwa unatenda dhambi na unatarajia kupokea kutoka kwa ufalme.
Nasikia shetani anaweza kufunga macho mpaka uone ni kama uko right. You sin but you don't feel as if you're sinning. Mampoli, it can happen. Uko tu. Yani you are just there. Wewe unafikirianga ati mpaka shetani akuje na mapembe ndio ujue sasa shetani ndio amekuja. Na mashida ndio ujue shetani. Sometimes this devil can come with opportunities.
Mara nyingine huyu shetani anaweza kuja na malango.
Yesterday I was still in, okay, I was out of town yesterday.
Siku ya jana alikuwa nje ya mji.
Then there's a brother of mine in the kingdom who texted me on WhatsApp.
Na kuna ndugu yake mmoja wa ufalme ambaye alimtumia ujumbe wa WhatsApp.
And he told me, hello, Evan, how are you doing?
Akamwambia, mwinjilisti ukoje, unaendelea aje?
And I told him I'm blessed, favored, graced, covered by the Lord.
Akamwambia amebarikiwa, ameneemishwa na amefunikwa na Mungu.
And then he told me, I'm sorry to say this that I'm about to say.
Akamwambia pole ni kwa kusema hivi.
Then I said, no, you can just go ahead.
Akamwambia unaweza endelea tu, iko sawa.
Then he told me, you should work on your discernment spirit because there are some connections that they are coming across you and you can never tell which one is for God and which one is not.
Unaweza fanya tu kwa roho yako ya upambanuzi, ufanyie kazi. Kwa sababu kuna malango ambayo yanakuja kwako lakini huwezi jua ni ya Mungu ama si ya Mungu.
So he was alert before I became alert man. Aha. Praise the living God.
Amen.
So he was trying to tell me that there are some opportunities coming on. Be aware.
Alikuwa anajaribu kumwambia kuna malango yanakuja, kuna nafasi zinakuja.
But the first statement was that work on your discernment spirit.
Kitu ya kwanza akamwambia ufanyie roho yako ya upambanuzi kazi.
And you know what he told me? That I have been told by someone to tell you.
Unajua, akamwambia kwamba niliambiwa na mtu fulani nikwambie.
Then I asked him, who is this someone? Holy Spirit.
Kamuuliza huyu mtu ni nani? Akamwambia Roho Mtakatifu.
Then he told me yes.
Akamwambia ndio.
And then I told him, thank you for the message. God bless you.
Akamwambia asante kwa ujumbe, Mungu akubariki.
Immediately I started telling God, don't turn your face away from me.
Mara hiyo hiyo akamwambia Mungu, usigeuze uso wako kutoka kwangu.
Don't turn your face away from me.
Usigeuze uso wako kutoka kwangu.
Have mercy on me.
Kuwa na huruma kwangu.
Whenever part that I have weaknesses, please strengthen me.
Popote ambapo niko na udhaifu, nitie nguvu.
Because I know that a devil can deceive even me, the one that I'm preaching,
Najua kwamba shetani anaweza mdanganya hata yeye ambaye anahubiri.
to an extent of knowing that I'm doing the right thing.
Kwa kile kiwango ambaye ataona anafanya kitu sahihi.
You can serve the kingdom of darkness without knowing.
Unaweza fanyia ufalme ya giza kazi bila kujua.
You can submit to the darkness without knowing.
Unaweza nyenyekea kwa ufalme wa giza bila kujua.
But Christ paid it all.
Lakini Kristo alilipa yote.
But it is only for those who will accept and submit to him.
Na lakini kwa wale tu ambao watakubali na kujinyenyekeza.
I have a simple question.
Ako na swali rahisi.
May God help us.
Mungu atusaidie.
But I have a simple question.
Ako na swali rahisi.
And the question that I have,
Swali ni,
do you think you enjoy the life that you are living currently?
unafikiria unafurahia maisha ambayo unaishi sasa?
Let us be honest.
Wacha tukue tu wazi.
Do you think you have managed to be on the level that you wish to be?
Unafikiria umefika kwa kile kiwango ambayo unataka kufika?
Let me ask you a question, my dear.
Wacha nikuulize swali.
Do you think the life that you are living, it is the same life that you always pray to God?
Unafikiria maisha ambayo unaishi ni ile maisha ambayo huwa unaomba kila mara kwa Mungu?
Odes, what you have right now, your net worth, is it the net worth that you had an agreement with God?
Ile pesa ambayo uko nayo sasa ni kile ambacho ulitaka Mungu akupe?
The marriage that you are in, the way it's taking you, is it the same way that you wanted it to be? Speaking the truth,
Ongea tu ukweli.
the ups and downs that you have
Ile misukosuko ambayo uko nayo
and how you operate on them.
na vile ambayo unazifanyia kazi.
But imagine, even if you are not in a way that you always wish to be, still you cannot have a time and cry to God and tell God, change my life.
Hata kama uko kwa kile hali ambayo huwa unataka kuwa kila mara, bado hauna wakati wa kumwambia kumlilia Mungu.
That is how we are blindfolded by the enemy.
Hivyo ndio tumefunikwa macho na ibilisi.
The enemy will deceive you that you are comfortable.
Shetani atakudanganya kwamba uko sawa.
The enemy will give you a reason not to pray.
Shetani atakupea sababu ya mbona wewe usiombe.
The enemy will give you a reason not to submit.
Adui atakupea sababu ya wewe kutonyenyekea.
The enemy will try to show you other people who are suffering more than you.
Shetani atajaribu kukuonesha kwamba kuna watu ambao wanapitia shida zaidi yako.
See, you have not paid your rent when you are about to go and cry and tell God, I'm tired of this situation.
Haujalipa kodi yako. Ukitaka kwenda kulilia Mungu na kumwambia Mungu kuhusu shida yako,
Then the enemy can make you meet someone who is more suffering than you.
adui anaweza kufanya upatane ule mtu ambaye anapitia shida zaidi yako.
So you will give yourself hope by saying, better me.
Utajipea wewe matumaini mwenyewe useme heri mimi.
There is nothing like better you.
Hakuna kitu kama heri mimi.
There is nothing like better you.
Hakuna kitu kama heri mimi.
Hard situations were never meant for you.
Mambo magumu yako hayaumbwa kwa ajili yako.
That is why Christ was crucified.
Ndio maana Kristo alihukumiwa.
God was glorified already. Understand this thing already.
Mungu tayari alikuwa ametukuka.
He was already glorified. Someone who can create the world, create man, create everything, animals.
Mtu ambaye aliumba mwanadamu, akaumba kila kitu, akaumba wanyama kwa sauti,
With a voice. He was already glorified.
tayari alikuwa ametukuka.
So the price that he paid, he was on your behalf.
Gharama ambayo alilipa ilikuwa ni kwa ajili yako.
My friend, you have a right to stand and tell the devil enough is enough.
Uko na ile ruhusa ya kusimama na kumwambia shetani ametosha, ametosha.
This is not the kind of marriage I cried for. I want to rearrange my marriage.
Hii si ndoa ambayo nilililia.
Mom, you have a right. I never agreed my business to run this way.
Uko na haki.
I need a good direction from the Holy Spirit. I cannot do things by myself.
Ninahitaji mwongozo mzuri kutoka kwa Roho Mtakatifu. Siwezi fanya kitu mimi mwenyewe.
Okay, sir, do you think you are living the life that you pray to live?
Unafikiria unaishi maisha ambayo uliomba uishi?
The life that you have been crying for ever since you are a small. See,
Maisha ambayo umekuwa ukililia kutoka ukiwa mdogo.
if you want to know how great you are,
Ukitaka kujua ni wewe uko mkuu namna gani,
try to reflect back when you are still a small baby.
jaribu kuangalia nyuma wakati ambapo ulikuwa mtoto mdogo.
The days that your father could approach and ask you, what do you want to become when you grow up?
Wakati baba yako angekuuliza unataka ukue nini ukiwa mkubwa, utajua kwamba ulikuwa na maono makubwa kushinda sasa.
You will understand that you had greater visions more than now. Now you don't have visions.
Sasa hauna maono.
All of your visions are dead.
Maono yako yote yamekufa.
The only thing you have remained with is survival.
Chochote ambacho uko nayo ni simu.
It is for you to wake up, to find a meal to eat, to pay the rent, to pay school fees. The money is over you.
Ni wewe uamke ukule chakula, ulipe kodi na ulipe karo.
But when you are young, if you could have been asked, what do you want to become when you grow?
Lakini ulipokuwa mdogo, ulipoulizwa unataka kuwa nini,
See, your spirit was alert because sin was never with you.
roho yako ilikuwa wazi sana kwa sababu huko umeingia kwa dhambi.
That is why you could have stand firm and tell your father, I want to become a doctor.
Ndio maana ungeweza kusimama imara na kumwambia baba, nataka kuwa daktari.
You could have told your father, I want to become a great minister.
Ungesema nataka kuwa mhudumu mkubwa.
You could have told him, I want to become an engineer.
Ungeweza kumwambia nataka kuwa mjenzi.
But when sin started now showing you the things of the world, it will kill you to an extent of saying, I will just do anything as long as I survive.
Lakini wakati dhambi ilianza kuonesha mambo ya dunia, itakumaliza mpaka ufike kwa ile kiwango, sitafanya kitu, mbona niishi?
That was never meant for you, and that is not your life.
Haikuwahi kuumbwa kwa ajili yako, na hiyo si maisha yako.
No, we are demanding for what was for us.
Tunataka kile ambacho ni chetu.
The gates will open for us to receive our own belongings.
Malango yatafunguka ili sisi tupokee vitu vyetu.
We were never created to come and to suffer.
Hatukuumbwa ili tukuje tutaabike.
We were never created to come and to die.
Hatukuumbwa ili tuje tuangamie.
See, someone is living the life that you are supposed to live right now.
Mtu anaishi maisha ambayo ilifaa uishi sasa.
We have people who are called destiny snatchers.
Kuna watu ambao wanaitwa watu wa kunyang'anya hatima.
We have people who are called destiny destroyers.
Kuna watu ambao ni watu wa kuharibu hatima.
We have people who are called destiny killers.
Kuna watu ambao wanaitwa watu wa kuua hatima.
We are departing them from our lives today.
Tunataka ile kwa maisha yetu leo.
We are departing them from our lives today. We are departing them.
Tunahitaji siku leo kwa maisha yetu.
We are departing them.
Tunahitaji.
Oh! We cannot operate under submissions of the enemy.
Hatuwezi fanya kazi kwa unyenyekevu wa adui.
Enough is enough. We need to come out from our comfort zone.
Tumechoka, tumechoka. Tunahitaji kutoka katika sehemu yetu ya furaha.
For how long will you admire things from the television?
Ni kwa muda gani utatamani vitu kutoka kwa televisheni?
When you just see things, you're just seeing them on the television.
Ukiona tu vitu unaona kwa televisheni.
When people are giving testimony and talking of millions, the only thing you can talk about is 1,000 bob.
Watu wakipeana ushuhuda wa mamilioni, wewe unaweza toa tu ushuhuda wa
When people are giving testimonies of buying lands, the only thing you can talk of, it is sickness in your family.
watu wakipeana ushuhuda, unaweza peana tu ushuhuda wa magonjwa.
I am telling you, you are not okay.
Nakwambia yuko sawa.
Yo, you are under the submissions of the enemy.
Uko chini ya unyenyekevu wa adui.
And today we want to come out from the submissions of the enemy.
Na siku ya leo lazima utoke chini ya
We are not going to bow for the enemy.
hatuendi kupiga magoti kwa adui.
The kingdom was meant for us.
Ufalme uliumbwa kwa ajili Ufalme uliumbwa kwa ajili yetu.
The Kingdom was meant for us. The kingdom was meant for us.
Ufalme uliumbwa kwa ajili yetu.
We partake the kingdom.
Tunachukua ufalme.
The kingdom was meant specifically for me.
Ufalme uliumbwa ili kwa ajili yangu.
The kingdom was meant specifically for you.
Ufalme uliumbwa kwa ajili yangu binafsi.
The kingdom was meant specifically for your generation.
Ufalme uliumbwa kwa ajili kibinafsi.
The kingdom was meant.
Ufalme uliumbwa.
We are not going to seem to live the same life.
Hatuendi kuishi maisha ya sawa.
The enemy cannot make my mother to suffer and again to make me to suffer.
Adui atafanya mama yangu ateseke na pia mimi niteseke.
My father cannot die poor and again I die poor.
Baba yangu hawezi kufa maskini na mimi pia nife maskini.
No. Holy Ghost. Hey. You are not okay.
Au yuko sawa.
No, you are not okay.
Au yuko sawa.
If you think you're okay, you are deceiving yourself.
Ukifikiria uko sawa unajidanganya.
You are not okay.
Au yuko sawa.
You are just blindfolded by the enemy.
Umefunikwa tu macho na
Aha, the enemy is giving you a reason not to pray.
adui anakupa sababu ya wewe kutoomba.
The enemy is giving you a reason not to come out from that situation.
Adui anakupa sababu ili usitoke kwa ile.
I am calling upon the fire of the mountains.
Ninaita moto wa Mungu.
I am calling upon the fire of the mountains.
Ninaita moyo wa milima.
That it will come with fire.
Ya kwamba
Oh! Then you can help us on the track. So if you want to pray, you can pray. If you don't want to pray, you can leave it.
kama unataka kuomba unaweza omba, kama hutaki unaweza acha.
But for me, I am tired with this situation.
Lakini mimi nimechoka na hii hali.
When people are sacrificing millions, I can only give 50 bob.
Wakati watu wanatoa mamilioni,
Not my life.
si maisha yangu.
I was made for the kingdom.
Niliumbwa kwa ajili ya niliumbwa kwa ajili ya falme.
I was made for the kingdom. The kingdom belongs to me.
Ufalme ni wangu.
I was not meant to come and die.
Sikuumbwa ili
I was never meant to come and die.
sikuumbwa ili nikuje niangamie.
The kingdom belongs to me.
Ufalme ni wangu.
The kingdom is mine.
Ufalme ni wangu.
I want the kingdom. The kingdom, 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 the kingdom. Pan, pan, re, yekelemano, pan. The devil will tell you,
Shetani atakwambia
whenever we have problems, sometimes it is not God comforting us. It is the devil blindfolding us by showing us people with greater problems so that we cannot cry and demand for what is ours. We will just remain in the same place and being praised. People are buying cars. You are always just using boda boda. There is no car in heaven. There is no car in heaven. No, there is no land in heaven, I'm telling you. My dear, there is no car, nor husband, nor anything in heaven. In heaven, you are going to worship God. If you want to possess anything, you possess it here.
ah,
Woo! Mark. Eh? The devil can deceive you. The devil can blindfold you. No. Well, it is not that because you know how to pray.
People are praying for what they want, where is that one? When people are praying for what they want, don't look at your neighbor, concentrate. We don't want to be blindfolded by the enemy.
Hatutaki kufungwa macho na ibilisi.
The enemy has no authority today.
Shetani hana nafasi kwa maisha yetu siku ya leo.
I stand under the anointing of my priest.
Ninanena, nasimama chini ya mafuta ya Roho, chini ya mafuta ya Nabii Fena.
Under the anointing of Prophetess Fena, I stand. No, the devil has no power.
Shetani hawezi nizuia.
Kelly, we cannot just be comfortable on playing keyboard till we die. We need a change. We need a change. We cannot be paying our rent 2,000, 1,000 for the rest of our life.
Yes, Holy Ghost.
Honest, we cannot keep on saying what we want, but we don't receive.
Clad me with your wings.
Enough is enough.
Clad me with your wings.
We must receive that is what for us.
Clad me with your wings. Clad me with your wings. Clad me with your wings, Holy Ghost. Yes, sir. Above the mountains.
You don't want to pray. You don't want to tarry the spirit. You don't want to pray.
Another measure, Holy Ghost, another 1,000. Another measure, Holy Ghost, another measure, Holy Ghost, another 1,000. Another measure, Holy Ghost, 1,000. Hey, another measure, Holy Ghost, another 1,000. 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 Another measure, Holy Ghost, 1,000. Hey. Another measure, Holy Ghost, 1,000. Another measure, Holy Ghost, another 1,000. Another measure, Holy Ghost, another 1,000. Hey, another measure, Holy Ghost, another 1,000. Another measure, Holy Ghost, another 1,000. Another measure, Holy Ghost, 1,000. Another measure, Holy Ghost, another 1,000. Another measure, Holy Ghost, another 1,000. Hey, another measure, Holy Ghost, another 1,000. To pray, another measure, Holy Ghost, another 1,000. Sorry, sorry, another measure. Holy Ghost, another 1,000. Another measure, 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 Holy Ghost, 1,000. Another measure, Ghost, another 1,000.
It is from our ankle to our knee. When the power of God comes from our knees, it comes to our waist. Aha. From our waist to our shoulder. Until we overcome. Odes, I cannot rest not until heaven responds. You are tired to pray. See your life, see your life. Are you pleased with your life? The struggle that you go. Are you where you want to work? Hey. When my body eats food, my spirit needs prayer. When I build my body with food, meal, my spirit needs prayer and fasting. There was a young lady, apostle, and this lady was too much of struggle. It came the time that she woke up very early in the morning at 3 a.m. She started declaring some things. When the morning came, she received a call, and she was told that one of the grandmothers from the side is dead. After that, she started now receiving her growth. Sometimes we suffer because our families, people have done their things. So not every problem that we are in, it is our fault. You have your own plan of life. God has his plan with your life. And the devil has another plan with your life. So it is you to submit and to go with God's plan. Adonai. Adonai. The kingdom was meant for you. You were never meant for hell. Never allow yourself to perish while you are sick. My dear, you were never meant for hell. This is a heaven material. God cannot take time to create you, to take care of you, to model you, to design you, and then to allow you go to. We are heaven men. We are heaven men. This is my generation. We are heaven men. Oh, if one of our members died without going to heaven, not me nor my kids. As for me, I will be the beginning to usher my generation to heaven. Ah, yes. I cannot do things to submit to the kingdom and then I go to heaven. No, my dear, I cannot. The Bible says, seek ye first the kingdom of God and his righteousness. All these things of the world shall be added on top of it. So it means when we submit to God and we concentrate on God, there are some of the things we don't have time to pray for. They will just manufacture. See, people are living lives that they are never for them. People are living lives that are locked. You are like a man who is jailed. Who says that every time your rent must delay before you pray? Until it becomes your prayer item. No. But now we are heaven materials. When you look at the beauty of heaven, apostle, you cannot afford to say that you are poor. Oh, that is why people in the kingdom, if you don't have assets, you'll still have peace. Because people are rich. See, oh my God. Okay? You are blessed already. Never say that God's time is the best. Seek God. God died on the cross, Ma'am Pauline. Someone is at 80 years and is telling you that I'm waiting for God's time. 80 years. You're already living on your bonus. You're waiting for God. Which God? See, God already died on the cross for us. So it is us to have the goodie and to be with him, to partake whatever is ours. Somebody repeat and say, Father, I surrender my life to you. This afternoon, I surrender my life to you. I give my body as a living sacrifice. As from today henceforth, I want to live a life that was meant for me. Not a life that the world gave to me, but the life that you gave to me. Being as your daughter or son, I pray, allow me to enjoy the riches of the world. For when I come to heaven, it will be to worship and to bow before you. Somebody help me celebrate Jesus Christ. By his blood we are saved. Where's Java? Where's Java?
The living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
See, either, yeah, we can sit down because I've finished. I'm just about to give this microphone and to go.
Unaweza keti maana tumemalizia.
Let me tell you one thing.
Wacha nikuambie kitu kimoja.
Either your spiritual authority is absent nor present,
Kama mzazi wako wa kiroho yuko ama hayuko,
and you are at the presence of God where she or he is always found,
na kama uko kwa uwepo wa Mungu mahali popote yeye huwa anapatikana.
pray.
Omba.
Praise the living God.
Amen.
Because even if she's absent, oh, the presence is there. Trust me. These people carry God. They don't carry themselves wenyewe.
Hawa watu wamebeba Mungu, hawajabeba hao wenyewe.
There is something that men don't understand. God is omnipresent.
Kuna kitu ambayo watu waelewe, Mungu ako kila mahali.
She can be away of town, away of anywhere, away of... But because God is omnipresent, the presence is here.
Kwa sababu Mungu ako kila mahali, utukufu kwa mahali pale.
Praise the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
We pray that God should help us and give us knowledge, understanding, and wisdom.
Tunaomba kwamba Mungu atusaidie, atupe hekima, maarifa na kuelewa,
So that when he will bless us one day with riches, we will know how to maintain it.
ili akitubariki siku moja na mali tutajua jinsi ya kuvitunza.
Ma'am Pauline, you can come as I want. God bless you.
Unaweza kuja uendelee.
Amen. God bless you so much.
Can we celebrate man of God? Can we celebrate him? Mshangilie tu, mshangilie. Yeah, now you can celebrate Jesus, celebrate Jesus. We bless Jesus. And lastly, we can celebrate our programmer, Mama Pauline. Is that how you can celebrate our programmer? And now, can you celebrate yourself for coming to this service? Celebrate yourself, celebrate yourself. Amen, amen. Chairman, uko na matangazo yoyote? Shangilia chairman anapokuja.